Wewe enyewe tuko na maGen Z ambao ni wahenga. Ati wamesema mtaka yote upata kaswende. Very nice. Wakarudia wakasema ya kwamba siku za mwizi ni one term.
Unasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Aende asiende?
Na hiyo ingine wakasema sijui mwenda zake saa tu na Sunday, marejeo ni Monday na chaja.
Yes, your friend.
Bravo Gen Zs.
Kenya. Wakenya, hizi methali za Gen Z sasa mnazitoa wapi? Hizi methali mnazitoa wapi surely, eh? Yaani mmebadilika sasa, mmekuwa wahenga na wahenguzi. Ni nini hii nasikia mimi? Nimeona nyingine eti nasema kikulacho hakikuposti. Yaani naangalia haya maisha yangu na naona ni kweli. What the fuck? Alafu eti mwenda tezi na omo anakula mamafua. Ay. Alafu nimesikia ingine eti inasemwaje, mtaka cha mvunguni anapewa backshots. Okay, like mpaka mnanifanya na walai we. Yaani nasikia hizi methali mpaka nasema oh my God, hizi vitu watu wanatoa wapi? Watu wanatoa wapi? Alafu nimesikia nyingine ile eti chelewa chelewa utapata tushalewa. Na ukiangalia ni kweli, unachelewaje kwa sherehe wewe? Unachelewaje? Si utapata watu washalewa kweli. Alafu kuna ile nyingine nimesikia nasema eti ujana ni moshi, usichana ni makuni. Yo yo, makuni gani eh? Yaani ujana ni alafu usichana ni makuni. Oh my guys, hizi akili zenu mnatoa wapi? You guys, akili mnatoa wapi jamani? Kama unataka kuwa muhenga, hebu jaribu.
Utapata bado Watanzania hadi saa hiyo bado wanabishana na sisi. Watanzania, nawaambia muachane na Wakenya. Venye mlisema kuna mtiririko, wacheni tukae na mtiririko yetu. Hiyo hata hainihusu. Sasa mimi nikifanya mambo yangu ya pilka pilka, napatana kwa news. Unajua mimi na watchingi news kwa simu, kwa TikTok, hizo vitu zingine. TV niliachia watu wajielewi. Aya, napatana na news ati watu wameingia kwa kanisa, si ndio? Wakachukua wine ya kanisa ya kukula ile sakramenti, wamekunywa yote na wakakula sakramenti yote. Hiyo hata si hoja. Nikaingia comment. Unajua comment, content ya Kenya, comment zinakuwa kali kuliko content. Mtu anasema si ni kwa baba yetu. Kwani mtu akiingia kwa baba yake?
Methali moja ya Gen Z. Hapa na hapa demu yako kahaba.
Hapana, hizo methali zisimamie hapo.
Oh my God.
Hizo methali mumeanza kuleta ati methali za Gen Z ati wahenga tumekaa na zao sana. Wacha zikae hapo. Juu sasa haga na haga hujaza kibanda ni hizo ni which? Haga na haga hujaza kibanda. Hapana, kwani zinahitajika how many kujaza? Kwani hata hiyo kibanda inatoshanaje?
Oh my God.
Acha tuweke, acha pia mimi nikuwe muhenga. Tuseme hapo kwa kibanda tuweke kitenge. Haya, hiyo na itakuwa ya mwisho. Haga na haga hujaza Kitenge, we continue. Ah no, we stop there. Juu mtatuua na stress.
Sikujua mkosa kuna watoto.
Sijui haba na haba huenda haba. Sijui habanos. We, hizo methali zisimamie.
We, siku hizi Gen Z ni wakali kuliko wahenga. Yaani hizo methali zinanimaliza. Guy, eti mtaka yote hupata kaswende. Siku za mwizi ni one term. Hebu endelezeni hapo kwa comments.
Mwenye alisemanga utaona ya Musa kabla hujayaona ya Firauni, angeweka Wakenya hapo katikati. Angesema utayaona ya Wakenya kabla hujayaona ya Firauni na Mose, si ndio? Juu sasa nasikia kuna kochi wa ndoa. Una wale makochi wa ndoa wenye wanatufunza venye tutakaa kwa ndoa, si ndio? Yeye mwenyewe amekimbia.